Kwa jambo la msingi tuheshimiane. Mfano juzi kati hapo, juzi kati nimeona mdahalo unaendelea, nimemwona mtumishi mmoja anaitwa nani?
Tony Kapola.
Tony Kapola. Tony Kapola ni mchungaji, sawa, eh? Ana imani yake, yeye amesimama kupresenti imani yake, na ukiangalia pale mke wake sasa akasimama kutoa ushuhuda kwa jambo ambalo mume wake amefanyaje, amefanya nyumbani. Wewe na mimi hatukuwepo. Sasa tukisema kumshambulia kwa maana ya kumkashifu, tunaondoa amani, tunaondoa nini? Si ya kwake yeye, katoa ushuhuda wake. Na ukiangalia maana neno dini, dini haziamini kwa matendo ya kimwili, zinaamini kwa matendo ya kiimani. Sasa ndugu zangu, wamekuja mitume na manabii, hawakutuletea matendo ya kimwili, wametuletea nini? Matendo ya kiimani. Ndio maana siku hizi ukienda kwa mashehe, ukienda kwa upande wa wenzetu mashehe wana dua. Kwa hiyo anaambiwa dua anapona, sababu anaamini. Kwa hiyo Wakristo kwa chana anaombea fanye mtu anapona, anaamini. Tusitafute vitu yani wa Tanzania tusiwashambulie viongozi wa dini. Mwenye kuhukumu ni Mungu peke yao. Bwana asifiwe sana jamani. Asalamu alaykum. Takbir. Kwa mfano mama yule akasema kwamba yeye mume wake alishua gesi, si ndio? Akapuliza ule mpira, gesi kajaa, wiki mbili akafanyaje? Wiki mbili akapikia. Huo ni ushuhuda wake, afu yeye alifanyaje? Yeye ndiye alishuhudia. Kwenye vitabu vya dini tunaambiwa Musa, Nabii Musa alipasua bahari kwa nini? Kwa fimbo. Lakini walioamini ni wale ambao siku ile waliokuwepo, na kwa wengine ambao hawakuamini. Kwa jambo la msingi, huo kama watumishi wa Mungu tunachotakiwa, mmepata vizuri, ni kuto kutengeneza matukano. Na watu wengi wanaoshambulia viongozi wa dini ni wale ambao si wafuasi wala si watu wa kuswali, hawaingii msikitini wala makanisani, ndio wanaoshambulia.